Kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabbuka kuja kwetu Islama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi kipya kabisa, kipindi cha fiqh ya funga. Jana ama kipindi kilichopita tuliweza kuzungumzia masala mazima ya funga, tukaelezea hukumu yake, maana yake kwa undani zaidi, tukazungumzia wakati gani tunaanza kufunga na kufungua, na vile vile tukazungumza masala ya fadhila za funga. Na naye Sheikh wetu hapa ambaye ndio anakipeleka kipindi hiki si mwingine bali ni Sheikh Talib. Sheikh Talib, pate nafasi wasalimie watazamaji wetu kwanza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni siku nyingine kabisa ambapo tunakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tayari tumebakisha wiki mbili ama wiki moja na masiku kadhaa ili tuanze kufunga ama tuanze ibada hii tukufu, na ndiposa tukawaletea kipindi hiki ili muweze kuifahamu funga kabla ya kuingia kwenye ibada hii. Unapoingia kwenye ibada hii uifanye safi kabisa, tukitarajia malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh, katika kipindi kilichopita tuliweza kuzungumzia fadhila za funga na tukazitaja baadhi ya fadhila. Ulisema ni mlango mpana sana, kwa hivyo tutakuwa tukila tukikumbuka kumbuka baadhi tutakuwa tukizileta leta. Ukazungumzia masala ya mtu kubadilika tabia, kuacha tabia mbaya, kunyoka, yani ni katika fadhila za funga. Ukazungumzia masala ya uaminifu na tukazungumzia masala ya sabr. Je, kuna fadhila nyingine ambayo tunaweza tukaipata katika masala ya funga, Sheikh?
Naam, baada bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Naam, fadhaili ziko nyingi na miongoni mwa hayo ni ile Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia, jaakum shahru mubarak, mmekujieni mwezi wenye baraka wenye nafahati nyingi. Akataja la kwanza, tuftahu fihi abwabu aljanna, inafunguliwa milango yote ya pepo ambayo ni minane.
Allahu akbar.
Lakini la pili, tughlaq fihi abwabu aljahim, inafungwa milango ya moto. Hii fadhila kubwa sana.
Sana sana Sheikh.
Ikiwa Mwenyezi Mungu anafungua milango yote, yani njoni muingie katika milango hii, na anaifunga milango ya moto yote, msije katika maasi wala msina. Fadhila kubwa sana, mtu aipupie, aikimbilie, afanye kila njia. La tatu, tughallu anam.
La, kabla hujaendelea, mimi hapa pananitatiza Sheikh. Mimi kama mimi masala mazima ya kufungiwa milango ya motoni ama kufungwa milango ya motoni na kufunguliwa milango ya pepo, hii ina maana je, ina maana mtu akifariki mathalan hamna masala ya kuadhibiwa? Ni vipi? Yani sijaelewa kwa undani zaidi hikma ya kuambiwa ya kwamba milango ya pepo imefunguliwa, milango ya motoni imefungwa. Yani ni vipi, ama hamna adhabu? Sijaelewa Sheikh.
Naam, kwa kweli yani ule msamaha wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuwa mpana zaidi, mpana zaidi.
Aha.
Maanake mtu mwenye mema madogo akafa ndani ya Ramadhani, lakini ana mema fulani, Mungu anamsamehe yale maovu yote, anaingia katika pepo.
Allah.
Lile swala lile kwa maalum Ramadhani tu, haliko katika maeneo mengine. Na ndio maana ukaona hata baadhi ya nchi wale wenye hukumu za aina hiyo hucheleweshwa mpaka Ramadhani, ndio ikapita ile hukumu ya kisas.
Kwa hiyo okay.
Aha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yani, kwa maana milango yake anaifungua zaidi, ghadhabu zake zinarudi chini zaidi.
Aha.
Aha, naam.
Sawa sawa. Sasa nimekupata vizuri. Tayib, tuendelee mbele katika masala ya fadhila.
Tumetaja hilo, pepo inakuwa wazi, milango inafungwa. La tatu, wanafungwa mashaitani. Wale mashaitani, maana kuna majini na mashayatini. Majini wengi ni Waislamu na mashayatini wengi ni makufar. Unaona? Hiyo hayo yanajulikana katika Qur'ani, imeshaleta kuna sura nzima, haina haja ya kuya nani. Lakini wale ndio sababu labda ya kuwapoteza watu, wanafungwa minyororo.
Naam, wanafungwa minyororo wasitoke kwenda kuwashawishi watu, kwenda kuwapoteza watu, kwenda kuwafanyia mambo ya wasofaa mpaka watu wakaacha. Sasa ile nalo ni mchango mkubwa wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake.
Tunarahisishiwa kufanya ibada.
Kabisa kurahisishiwa kufanya ibada pasiwe na vikwazo.
Aha.
Naam. Jingine la nne hapo hapo.
Hapa hapa Sheikh, hapa hapa kwenye masala. Sasa shetani akiwa wanafungwa ama mashetani wanafungwa na mashetani ama Iblisi anakuwa sana sana ni mwenye kushawishi kufanya mambo mabaya, lakini utakuta bado nafsi yako saa zingine unajikuta unaingia kwenye maasi ama unamwasi Allah, ama watu wapo ambao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani wanajisahau.
Ndio.
Je, hii shetani amefungwa, lakini bado mtu anaasi, mwenye kusikiliza ngoma bado anasikiliza nyimbo, mwenye kuzini, sijui mwenye kuiba, yani bado si 100% kuwa mtu hafanyi makosa. Je, hili sasa hapa itakuwa kwa nini tunafanya makosa wakati yule ambaye ameletwa kwa ajili ya kushawishi wamefungwa wote wale?
Ndio. Ndio.
Sasa inakuwaje hili Sheikh?
Ni kweli linawatatiza watu wengi, lakini ufafanuzi ni huu. Hawa mashaitani wako aina mbili, shayatinul jinni wal ins yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura.
Aha.
Yani kuna mashaitani wale katika majini, kuna mashaitani binadamu wenzetu, ndio wale ambao unakwambia twende baa, nakwambia mimi sina hela za kula leo nyumbani, twende. Lakini ukimwambia pombe nitakununulia, chakula nyumbani sikununulii, watoto wanaumwa sikusaidii, lakini twende dansi nitakutolea pesa. Sasa hawa shayatinul ins, Qur'ani imesema kuna mahusiano, yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Kuna mahusiano fulani yanafanyika hapa. Yule yule binadamu mwenzako anageuka ndo kama shaitani kina nini. Ndio maana ikawa unaikuta nafsi yako saa nyingine ule ubinadamu, shaitani wa kibinadamu inakushawishi ufanye binadamu ya Ramadhani. Unaona? Naam.
Kwa hivyo haimaanishi kuwa wakifungwa kuwa hutopata vile vishawishi vya ndani kwa ndani.
Hutapata vishawishi vinani kwa ndani, na Mwenyezi Mungu ajalia kuna hofu kubwa ya kumcha Mwenyezi Mungu kuliko miezi mingine, lakini kuna vishawishi vidogo vidogo vinaweza vikakutokea pale uimiliki nafsi yako.
Ehe. Aha.
Uimiliki nafsi yako. Na ile ndio maana ukaona kama walivyokuambia shetani wa kibinadamu ataanzisha ngoma, ataanzisha dansi wakati ule ule, ataanzisha hivi na hivi. Sasa ile inaku
Sawa sawa.
na hii kidogo tunatoa mwito kwa baadhi ya ndugu zetu. Zamani wazee wetu na watu wengi katika nchi zetu walikuwa wakiheshimu sana Ramadhani sana, lakini siku hizi hata Waislamu wenyewe wamekuwa hawaheshimu Ramadhani.
Ndio. Subhanallah.
Zamani ilikuwa watu wanacheza ngoma, basi wakikaribia msikitini ile ngoma wanapiga babani huizima,
Sawa sawa.
wakaribia msikitini wanasema msikiti msikiti. Sasa hivi na watapita na mshindo wao.
Subhanallah.
Kwa hivi imezidi watu waweze kukanywa na kurudi nyuma katika vitu kama
Sawa sawa Sheikh. Aha, kuna fadhila nyingine kabla tujaingia kwenye mada nyingine.
haya. Kwa hivi hapa tulisema pale swala la nani hii la majini na hao na nani na mashaitani, lakini la tano katika sehemu hiyo ni kwamba fihi laila khairun min alfi shahr.
Allahu akbar. Sawa sawa.
Mtume anasema man hurima adhmuha faqad hurim. Kuna usiku bora zaidi kuliko miezi 1000. Watu wanafanya hesabu wanasema ile ni miaka 83.
Allah. Ambapo watu wengi hata hatufiki kule sisi miaka 80.
Na umri wanatangaza siku hizi wale wauguzi na nini katika utaratibu na takwimu, mara nyingi wa Tanzania hawavuki miaka 60. Sasa Mwenyezi Mungu anakupa kwa usiku mmoja thawabu za miaka 83. Ndio maana Mtume akasema hii fadhila kubwa, hakuna mfano wake.
Sawa sawa.
Watu waweze kuipupia, na akauficha usiku ule, hakuuwekea siku maalumu ili watu waweze kujitahidi. Naam, hili litaka
Sawa sawa Sheikh. Na hii ni muhimu sana katika swala zima la masala ya Lailatul Qadr.
naam.
Nadhani mpenzi mtazamaji umeweza kuelewa katika fadhila za funga ili sasa ni wewe kujipanga na kuangalia, sababu kama ni mashaitani washafungwa minyororo, milango ya moto imefungwa, milango ya pepo imefunguliwa, Sasa sijui itakuwa inapoingia Ramadhani mosi, hali yako inakuwa hali ya aina gani baada ya fursa hizi zote Allah amekukunjulia akili kichwani mwako, mpenzi mtazamaji. Lakini Sheikh, tuje katika masala ya kuanza kufunga, kwa sababu katika kipindi kilichopita tuliweza kuzungumzia masala ya kuanza kufunga, ukasema ule giza ama giza na mwangaza wa kweli, ukasema tuchukulie saa 10:30 mathalan mtu ndo anafaa kuanza kufunga. Lakini kuna jambo ambalo lipo na tumelizoea sana. Sisi tunaanza kufunga tunaposikia adhana ya pili na kufungua na adhana ya maghrib. Yani adhana ndo imekuwa ndio kama ndio alam yetu, ama ndio maana yake inapoadhiniwa, aha, sasa ndio ishafika.
Dira. Kama dira.
Sasa je, hili ni vipi Sheikh? Na wengine wanaangalia mathalan muda huko kwenye internet siku hizi alhamdulillah, mtu anaangalia muda wa kufunga unaanzia siku fulani, kila sehemu ina muda wake wa kuanza kufunga na kufungua. Je, masala kwanza, ipi hukumu ya kusikiliza adhana kwa ajili ya kuanza kufunga na kufungua?
Ukweli wa mambo ni muda hasa ndio kitu kinachozingatiwa. Watu waangalie kila kipindi, hii machweo na mawio ni kitu bora sana, kwa sababu naweza kusema baadhi ya misikiti yetu tena ipo kabisa, inapita kutokana na ule muda wa adhana halisi dakika 10 mwingine hajaadhini.
Ndio.
Na kuna fadhila kubwa mtu ikiingia tu wakati ule ukisha tu afuturu kwa haraka, ni sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na imetajwa ni moja mwa dalili za kuweza kuingia peponi kwa haraka. Kwa hivyo cha kuzingatia zaidi sio adhana peke yake, muda, kwa sababu kuna adhana zinacheleweshwa. Kuna adhana watu wana baada ule muda halisi, jua limezama na hivi dakika 5 wengine hajaadhini, dakika 10 wengine hajaadhini. Bali kuna baadhi ya watu wanadhani ni uchamungu mkubwa ile kuchelewa, ambapo ni uchamungu kuwahi.
Sawa sawa. Subhanallah. Sawa sawa Sheikh. Kwa hivyo kwanza katika masala haya, masala ya masala ya kuadhini, tutakuja tuzungumzie swala zima la unawanasihi vipi waadhini ama idara za misikiti ambao wanatutazama sasa hivi, kwa sababu kama ulivyosema mtu anaweza dakika 10 nzima sisi tunajipiga tu vyakula, hatujui kama watu wameanza kufunga ama tunajizuia huku magharibi, kumbe magharibi ishaingia, watu wanafaa kufungua, sisi bado tumefunga tukisubiri adhana.
Haya, naam.
Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko ya muda mfupi, kisha tutarudi kwa ajili ya kuendelea na maudhui yetu hii fiqhi ya funga.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabbuka kuja kwetu Islama.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki, kipindi cha fiqh siyam ama fiqh ya funga, ama ukipenda unasema ufahamu wa funga, ambapo tunaielezea funga kama funga na kwa tunaelezea tumeweza kusikia fadhila ambazo Sheikh ameweza kutuongezea katika kipindi hiki, na vile vile tumeweza kuangalia masala mazima ya kufuata adhana wakati wa kufunga. Na Sheikh akaelezea kuwa saa zingine kinachoangaliwa zaidi ni muda kuliko adhana, kwa sababu kuna watu wengine wanaadhini baada ya muda ama wanawahi sana, wengine kabla ya muda, wengine baada ya muda. Na baada ya muda mtu mathalan saumu inafaa kuanza na dakika fulani, mtu anaendelea dakika 10 15, alafu ndo anaadhini. Na vile vile magharib pia hivyo hivyo, watu wanatakana kufungua na dakika fulani, adhana inachelewa mpaka muda unapita kwa dakika 10, alafu ndo adhana inaadhiniwa. Sheikh, ni mwanzo tuambie baadhi ya misikiti ya idara zao ambazo wanatusikia sasa hivi, kwa sababu kipindi kinaonekana kote. Je, unawapatia nasaha gani kwanza wao?
Nasaha kwanza ni kupe pongezi. Swali zuri sana, nilikuwa natamani niulizwe na kwa bahati nzuri umeuliza.
Ndiyo.
Tuna matatizo makubwa sana kwa upande wa uongozi wa maimamu. Sasa mimi nadhani alhalul wahid, wanasema solution, ni kwamba pawe na semina, pawe na semina za maimamu.
Tayeb.
Sisi kama taasisi, ikiwa baraza iko taasisi, ziweze kufanya semina za maimamu hata kwa mwaka mara mbili, kwa ajili makosa madogo madogo haya na mengine makubwa yapo mengi sana.
Mm.
Nitatolea mfano, kuna kipindi dhuhuri inatakiwa iadhiniwe saa 7 kamili, watu ndio wanaswali.
Ndio.
Umeona kinyume?
Mm.
Ule mchana ukishakuwa mrefu, kuna kipindi mchana unakuwa mrefu.
Ndio.
Kwa hivyo wakati ule ile adhana dhuhuri itakuwa saa 7 kamili, kuswali na robo au na dakika 10.
Mm.
Sisi bado tuko pale pale saa 7 kasorobo, yani saa 6 dakika 45.
Hata muda haujaingia mathalan.
Taban.
Sawa sawa. Na pia katika aha.
Na alasiri vile vile inatakiwa iwe saa 10 kamili. Kuna vipindi vile na hasa katika miezi ya Disemba, Novemba, Disemba ndio mara nyingi inakuwa vipindi vya mchana unakuwa mrefu.
Mm. Ndio.
Unaona? Saa 7, saa 10 kamili adhana, saa 10 na robo au saa 10 na dakika 10 ndio swala. Sasa mfano alfajiri hivyo hivyo. Kuna watu wanachelewesha au wanazidisha.
Subhanallah.
Mimi kusikia misikiti wanasali saa 12 kasoro, alfajiri saa 12 kasoro. Kwa hivyo natoa mwito huu kabla nani, na wengi wananisikia viongozi wenzangu na nini, hawa maimamu wetu tuweze na idara za misikiti.
Lakini ndio. Ndio.
Na misikiti yetu mara nyingi wanashindwa, maimamu hawana huria, hawana uhuru.
Mm.
Kamati zinawadhibiti sana nani. Allahumma mimi nashukuru alhamdulillah.
Ndio Sheikh.
Kwa hivyo kuweza kuwapa namna hii na vile vile majukumu ya imamu, watu wengi hawajajua imamu sio kazi yake kuswalisha tu basi, la.
Yeah. Sio kuswalisha tu.
Maana maimamu wako aina hizi mbili, kuna imamu na mswalishaji.
Mm. Aha.
Kuna mtu anaitwa imamu, maana nini? Anaswalisha sala tano, anasomesha darsa, kadhaya, yani matatizo ya mitaa yake miwili mitatu ya pale, kujua wajane, kufutu masala, kujua yatima, shule za hapa jirani ambazo hazina walimu, shule za sekondari, za primary, yani mfano kama huo.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa. Haya yote yanaingia kwenye majukumu ya imamu.
Yote majukumu ya imamu pamoja na kamati.
Sio kwenye mihrabu tu pale ndio ofisi yake. A.
Yule akishasalisha akaondoka, yule anaitwa mswalishaji.
Sawa sawa Sheikh. Kwa hivyo ni masala ya kuangalia muda. Lakini Sheikh, katika swala hili hili bado la adhana, mimi nimewahi kuona na macho yangu kuna baadhi ya watu ili kuwahi maghrib uparaga juu ya nyumba ama juu ya nini, wakaangalia jua bana lishazama, watu wanafuturu huko. Nimewahi kuona na macho yangu mimi. Na vile vile kama ulivyosema saa 12 kasorobo na robo mtu ndo anaacha kula, hata akisema sasa hii ndio alfajiri ya kweli wenyewe wanasema. Je, swala hili kwa sababu mimi sijui, kwa sababu wanatumia macho yao kuangalia, alafu wanasema hapa yani kabisa, yani mwanga ushaingia, lakini wanasema bado hii ndo alfajiri ya kweli. Je, unawaambia nini watu kama hawa Sheikh?
Mimi ninarudi pale pale makosa kwanza waweze kuhudhuria darsa za kifikhi katika misikiti, lakini natoa mwito vile vile kwa maimamu na viongozi wa dini mbalimbali, japo dakika 5, watu tabu kuwapata kushika kitabu.
Mm.
Kila mtu na dunia kwenda mbio, wapo wanaoshika vitabu wachache, asilimia ndogo sana, lakini kuna njia nzuri ile baada ya salamu alaikum, mtu akasimama akaleta hadithi moja tu yenye kufundisha mambo ya auqat, vile vile kupanga sufufi zile safu, hilo kitu mpaka leo mushkile mkubwa wa misikiti yote, unaona.
Mm.
Kwa hivyo watu akasimama yule akatoa sherhe kiasi ya wakati unavyokwenda na adhana zinavyokwenda na inavyotakikana.
Taban Sheikh, lakini hawa watu wanaofanya hivi si ati wametoa kwenye akili zao. Ni mtu amesimama akawaelezea kwa alfajiri ya kweli ni hii, mpaka uhakikishe. Kuna aya inasema sijui nyuzi nyeupe kwa nyuzi nyeusi.
Hata yatabayana lakum al-khayt.
Sasa anakuta mpaka kumepambazuka ndo sasa na watu ndo wanaanza kufunga. Na vile vile katika kufungua, yani saa 11 na robo na nusu, 11 Sheikh jioni, watu wana adhini adhini bana, jua lishazama. Mpaka siku hiyo mpaka nikasema hii imezidi Sheikh. Kabisa hii imezidi.
Na mimi hapo kutokana na swala hilo napenda kwa sisi au wale ambao wenye maarifa kifiki na nini kumvuta pembeni imamu wa msikiti ule.
Msikiti ule husika ukamvuta pembeni, ukamwambia taratibu zinakwenda 1, 2, 3, usiachie watu kwa sababu wewe ndio masuul, na wale hawajui kitu wanaangalia mtu njia yake tu.
Mas'ul.
Na napenda kuwatahadharisha vile vile, ipo hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ile funga yako yote inageuka madhambi kwa yule mtu anaofuturu kabla ya wakati.
Subhanallah.
Iko hadithi kwamba ameona Mtume wanakwenda wanapandishwa katika milima ya moto. Ni hatari kubwa sana kufungua kabla ya wakati, kama huyo saa 11:15, 12:15 kwa haraka tu, au anapanda juu kuangalia nani, kuna nani, taratibu nzima. Na natoa mwito vile vile kwa taasisi kubwa kubwa na nini kujitahidi kupanga vitu kama hivi. Baadhi ya ndugu zetu utakuta wanaandika zile ratiba zinatoka kwa nani, ni jambo la kheri.
Aha, ndio. Sawa sawa Sheikh. Hili ni jambo muhimu sana. Tuje katika masala ya muandamo wa mwezi. Muandamo wa mwezi. Hili nalo pia ni swala lingine zito sana ambalo yani sisi Waislamu tunaweza tukaungana mara nyingi, lakini inapoanza Ramadhani na kuisha Ramadhani, hapa huwa lazima tena kuna watu wakawa sasa wanatupiana na maneno na nini, na nadhani hata mwaka jana pia jambo hili lilitokea kubwa sana. Masala ya muandamo wa mwezi Sheikh, mwanzo vipi tunadiriki Ramadhani mosi, tunaipata vipi? Waislamu wanajuaje kuwa kesho ndio Ramadhani? Tuanzie hapa kwanza.
Kwanza kwa taratibu za kisheria yetu na fiqhi sunna na fiqhi zote za kisheria, kuthibiti kwa mwezi kwanza lazima pawe na mashahidi wengi katika wanafiqhi na sheria, mpaka shahidai adl, mashahidi wawili. Kuthibiti kwa mashahidi wawili mpaka watatu, ama shahidi mmoja haina nguvu zaidi. Lakini yule ambaye aliuona mwezi yeye peke yake akathibitisha, basi yeye ni haramu kula siku ya pili. Naona kauona peke yake, kaona peke yake, lakini hakubaliki.
Ambaye ameuona peke yake.
Kwa hivyo ukipatikana ushahidi kamili wa uadilifu, basi ni lazima watu wafunge. Sasa hapo sasa ndio kuna vurugu kubwa sasa.
Ndio.
Hapo vurugu kubwa za kauli ziko mbili mpaka tatu, kufata mwezi wa kimataifa, kufata mwezi si wa kimataifa, tunafata maeneo yetu. Hiyo hadithi ipo, hatuwezi kuikataa, na hadithi ya kuweza mtu kufata maslahi yake, yani kama sisi na Zanzibari pamoja na ndugu zetu wa Kenya. Hii ni kama zoni yetu moja. Naona sasa, je, mtu afate hili au afate hili? Hapo ndio mvutano hapo.
Mvutano uko hapa ndio.
Kwa sababu huku kuna hadithi zipo, sumu li ru'yatihi wa aftiru ru'yatihi mpaka mwisho, na huku vile vile ziko dalili mbalimbali, lakini siku zote sasa tunaunganisha, inapotokeana kama kuna taarudhi au mgongano, inatizama maslahi makubwa yako wapi.
Sawa sawa.
Maslahi ya Uislamu ni umoja na maelewano, kuondoa ugomvi, kutotukanana, kuvunjana heshima. Lao wakalisema watu wafate mwezi wa nyumbani kwao, zoni yao, maslahi yao, jirani zao, kulikuwa hakuna ugomvi. Kulikuwa hakuna ugomvi. Ugomvi unakuja kwa sababu sisi tunafuata mantika Sharq al-Awsat tunafuata wa kimataifa na hawa bila kimataifa, na hakuna anayekosea. Lakini sasa
Aha, hapa hakuna anayekosea, wote wako sawa.
wote wako sawa, lakini maslahi zaidi ya kwamba mimi nasema siwakosoi hawa wala hawa, lakini maslahi zaidi kama watu walifata mwezi wao, huo mwezi wao wakalifata, je, wakaligombana?
Aha.
Japo singegombana kwa kusema ukweli, na sio kufuata kusema mimi nimesoma nchi fulani, lazima nifuate nchi fulani. Ile nchi fulani nayo ina makosa yake pengine, na hata wao pengine wanahukumu mwezi, kila mtu afate mwezi wa nchi yake. Unaona, Allahumma akiacha masala mengine ya Arafa, yale masala mengine, unaona.
Ndio.
Lakini kimasa wal maslahu muqaddamun min al mafsada wal ahamu muqaddamun min al muhim, yote wazalalu wadhararu yuzal. Hizi zote ni kaida za kuleta umoja katika Uislamu. Ingawa haya watu hata kuambia hawafati, lakini ukweli wa mambo huo ni ukweli wa mambo kwamba anasema nyinyi mna ushahidi hadithi na hao mnao ushahidi, haikataliwi, lakini janibul masalih aula, Bora zaidi kuleta maslaha ya umoja na muafikiano, watu wakafata muandamo wao
Sawa sawa. Kwa hivyo bora tufate mwandamo kwa sababu ya maslaha, lakini wote wako sawa.
kwa maslahi ya umma wa Islamia, wala si katai.
Sawa sawa. Aha.
Ziko dalili huku na ziko dalili huku, lakini wizani tunagombana miaka 15, 20, 30, tunahasimiana, naudhu billah, mpaka wengine wanamkufurisha mwenzake kwa sababu ya mwezi, ambapo kama akalifata katika maslahi yao mwandamo wao, pasingekuwa na vurugu.
Tena ugomvi wa hali ya juu Sheikh. Sawa sawa Sheikh. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nimshukuru sana Sheikh wetu kwa kutujuza mambo mengi sana. Kwa hivyo hapa la msingi ni Sheikh alichokuwa anasema, haina haja ya kukosana, haina haja ya kuchukiana, kutupiana maneno, kukufurishana. Haya ni mambo ambayo hayana maana. Sisi tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Sheikh amesema tuangalie wapi kwenye maslahi zaidi. Kweli upande mmoja una dalili zake, upande mwingine una dalili zake, lakini kama alivyotangulia kusema Sheikh, tuangalie wapi kwenye maslahi zaidi na ndo tufunge. Na akasema bora zaidi ni pale tuangalie maslahi yetu iko vipi, ama tuangalie mwezi wa ndani upo vipi, na tushatangaziwa kwa mwezi wa ndani muonekano, basi tufunge kwa pamoja. Lakini hajasema kwa upande mwingine uko vibaya, tusije tukaelewana vibaya hapa tukaona Sheikh mbona ameelemewa. Amesema tunaangalia wapi kwenye maslahi mazuri. Kwa hivyo hata ikiwa utafuata wa kimataifa, lakini isiwe masala ya ugomvi. Ramadhani ni mwezi mwema, ni mwezi ambao wa kufanya ibada, ni mwezi wa kuwa pamoja. Kwa hivyo tusiwe ni wenye kuanza Ramadhani na kisrani. Hata pia inakuwa haileti show nzuri Sheikh mbele ya wasiokuwa Waislamu. Waislamu wenyewe mbona hawajielewelewi, mbona wengine wanaanza kufunga, wengine hawaanzi kufunga. Tutakuja kuendelea zaidi na mada hii katika kipindi kinachokuja kesho muda kama huu. Usikose kuangalia kipindi hiki. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi.